Ukifanya kazi serikalini ukiacha huthaminiki, huthaminiki kabisa. Kwama naomba, nimekwama tena, nimekwama tena, nimekwama.
Naitwa Glory, natokea Buza kanisani, naangalia Mtama TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtama TV? Hii hapa ni Street Life ambapo tunaendelea kuisakanya mitaa na leo niko hapa hapa Buza kanisani. Tunaenda kuzungumza na mzee wetu ambaye ana changamoto mbalimbali ambazo yeye ataenda kutuambia anaitwa nani na kuaje, ilikuwa vipi. Basi tutaendelea kutufuatilia Mtama TV. Naitwa Ayubu Lena Msungu Sokoine, Koliti Morani, Wasargele na Msungu Sargele Papa, Masai moja tu naipatikana mjini na ndo mfalme wa mtaa. Karibu. Mzee, habari?
Habari nzuri.
Unaitwa nani kwa majina yote matatu?
Juma Kondo Sinde,
Okay, wewe ni mkazi wa hapa Buza?
ndiyo mkazi wa Buza, mtaa wa Amani, ni mtaa wa nini wa Mikumi, kitongoji cha Amani, Mikumi namba 15, kitongoji cha Amani.
Ndio. Okay. Mzee Sinde hapa anajulikana kama nani?
Najulikana kama babu tu.
Okay. Sasa kulingana na changamoto ambazo umetuambia na sisi tumeamua leo kukufuata tuzungumze na wewe, lakini sisi hatujui mengi kuhusu wewe. Nafikiri watazamaji wangependa kusikia na kuona vile vile nini kinakukuta ili wafahamu na kuweza kutambua changamoto zako. Zaidi ni nini mzee wangu?
Maisha yangu tu mabaya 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 sana mpaka sasa hivi tuseme kipindi hiki nilichoona hali yangu imekuwa ngumu, mlo wangu kwa tabu, shida moja kwa moja, hali ngumu sana.
Hapa ndio unaishi
Hapa ndo naishi,
na hii ni nyumba yako?
hii hapa nyumba yangu. Wakati nilipokuwa nafanya kazi niliuliza nikapata kibanda kama hiki, ndio ikabidi kwamba ndio naishi.
Sasa mimi nataka utupe historia kidogo ambayo itatupa mwanga wa wewe tangu ulipoanza mpaka hapo ulipofikia mpaka hii hali. Tuambie ilikuwaje mwanzo wa safari yako ya maisha mpaka hapo ulipofikia sasa hivi, kwa nini unapata shida na changamoto kama hizo? Tuambie kwa kirefu zaidi watu waelewe.
Mwanzo nilikuwa nafanya kazi Temeke hospitali, nilikuwa mlinzi. Alafu nikabidi kwamba mwaka 2004 ikabidi kwamba niachishwa kazi. Mafao yangu yenyewe tabu mpaka sijapata mpaka leo, tuna kesi iko mahakamani. Sasa ikabidi kwamba nikae hapa nirudi, labda niangalie maisha. Hata kwenda shamba nilishindwa kwa sababu kule nilikuwa na kesi ya kudai mafao, na afu tena niende shamba, nikaona kwamba nikae hapa sijui nitapata mafao yangu, nitapata mpaka sasa hivi hali ikawa hali yangu ngumu sana kimaisha, ngumu.
Ulistaafu mwaka gani?
2004
2004.
ndio.
Kwa hiyo na wanasema kwamba unapotoka kazini kuna namna ambavyo unaweza ukapata ukaondoka na kiasi fulani cha pesa. Wewe hukuwekeza popote?
Sijawekeza kitu kokote, sijapata hela kwa sababu mpaka sasa hivi, kwa sababu tuna kesi iko mahakama kuu, kesi yetu ilikuwa watu 200, kesi iko mahakama kuu mpaka leo
Kesi ya inahusu nini sasa? Hebu tuambie.
inahusu mafao wale chama cha wafanyakazi kile na cha serikali za mitaa ndio walichukua ile kesi, wakasema wamekuoneeni ile kesi ndio wanawe wao.
Sawa. Sasa tuambie tena nini baada ya hapo kimetokea na zaidi nataka kufahamu una familia?
Familia ninayo ndio hivyo hivyo. Unajua mambo yenyewe ya vijana sasa hivi wanajua wao wenyewe. Hakuna mtu asiyojua hali ya watoto wa sasa hivi.
Ndio. Na uliwapambania wakati huo na kazi?
Niwapambanie, niwasomeshe.
Hakuna anayekuangalia kwa sasa?
Hapo nilipo sijala tangu asubuhi. Sijala mpaka saa hizi.
Pole sana. Aisee. Kwa hivyo watoto wako wote ambao umejitahidi kuwapambania, kuwasomesha, hauoni matunda yao?
Bado sijaona.
Na wao ukiwatafuta wanakuambia nini?
Wanakwambia hali ngumu. Na sisi tuna matatizo yetu.
Na kama huyo mmoja anaumwa, sasa mimi naumwa na sukari, sina na matatizo na hali yangu mbaya. Kwa hiyo ndio hivyo, hakufanya sina.
Okay. Kwa kipindi hichi ambacho unaishi hapa, wanasemaga katika shida hapakosi msamaria. Wewe nani amekuwa akikusupport kwa kipindi hichi cha shida?
Hamna. Mimi mwenyewe tu kwa sababu nahangaika hangaika hivyo, nahangaika hangaika, nikipata hela ya kodi ya nyumba, na kodi ya nyumba yenyewe nayo ina matatizo, nikipata hiyo hiyo kidogo kidogo nakula.
Unataka kuniambia kwamba kuna shughuli ambayo ndogo ndogo zingine ambazo huwa pia unaenda kufanya na umri huo ambao ulikuwa nao?
Umri wangu ni mkubwa kwa sababu mpaka sasa hivi mimi na miaka 81. Mpaka sasa hivi na miaka 81.
81,
Nimezaliwa 1944.
1944.
44 mpaka sasa na 81. Sasa kufanya kazi unafikiri nitafanya kazi gani sasa hivi?
Kwa kweli. Kwa hapa mtaani majirani hakuna hata mmoja ambaye anakusaidia, labda anakupata chakula mara moja au anakujali kwenye changamoto zako?
Jirani yangu tu huyo nyumba hii hapa hii. Ndio nikimwambia ndio ananisaidia, nashukuru alhamdulillah. Lakini sasa kitu cha kuomba kila siku kinatia aibu.
Sahihi.
Kila siku namuomba yeye, kila siku namuomba yeye.
Ndio.
Inatia aibu. Ni jirani yangu yuko hapo. Ukimuomba anakupa. Hata hiki kibanda cha chumba kimoja alinisaidia yeye. Aliniambia ngoja nikutafutie kibanda hiki cha chumba kimoja, nikupatie senti ambayo itakusaidia.
Zamani kwa nini wakati unafanya kazi zamani kidogo, kama nakukosea lakini ni muhimu nikajua. Wakati unafanya kazi hospitalini, nini kilipelekea wakati unafanya kazi usiwekeze ukiacha hii nyumba?
Kusomesha watoto kwa sababu mshahara wenyewe ulikuwa mdogo wa halmashauri. Mshahara ulikuwa mdogo, lakini watoto wangu walisoma mpaka chuo kikuu.
Ndio. Kwa hivyo sasa kitu kingine ambacho pia nataka kufahamu, kwa hali hii ambayo umepitia na umetuita sisi tuweze kukufikishia ujumbe kwa wananchi ama watu mbalimbali, ungetaka msaada gani hasa?
Msaada wangu bwana, mimi kama kuna Wasamaria wema ambao watu nini wanisaidie, angalau wanisaidie, angalau sijui niseme sijui nauli, niseme kitu gani au hela ya kula, nipe angalau nipate angalau hela ya kula, maana nitakufa. Na huku najiona. La pili, la kwanza, la pili ikiwezekana na mimi nipate ile hela ya TASAF, kwa sababu mimi TASAF nimeandika lakini sipati. Alafu utakuta kwamba hiyo hiyo TASAF kuna siku moja tuliitwa kule kata tukaambiwa kwamba tunapewa sabuni. Tulipewa sabuni na ile dawa ya maji, dawa ya maji ile. Yaani ndio alafu nikauliza, nilisema kwamba hela hamna. Hii sabuni mlinunua na nini? Kwa sababu maboksi ya sabuni yalikuwa mengi. Kwa hiyo mpaka dakika hii hela ya TASAF sipati. Na mimi mtu mzima na sina kazi, na nilifanya kazi serikalini miaka 25 nilifanya kazi
Hospitali ya Temeke.
hospitali ya Temeke.
TASAF naamini wanakusikia. Lakini pia uongozi ambao unashughulika na haya maswala naamini wanakusikia na wanakuona, bila shaka watapambania hilo swala, kwa sababu ni kitu muhimu sana kwa wazee kama nyinyi kupata misaada ama kupata nani kama hiyo. Pole sana mzee wangu, lakini niendelee kukwambia kwamba jaribu kuambia wananchi kitu kikubwa zaidi unachotaka ni. Na pia nataka kujua ukipewa msaada wowote, kitu gani ambacho sasa hivi unaweza kufanya kikakusaidia kukuingizia pesa?
Kama nitapata msaada sasa hivi nitafanya, kwa sababu kuna vitu fulani nafanya na vielewa kuvifanya. Kwa mfano kama nikipata naweza kununua hata vingozi nikashona shona vifuko, angalau nikauza angalau 200 200 nikapata hela ya kula. Nilipata msingi tu. Nilipata kama msingi, nilipata maisha ingekuwa si mazuri, lakini ingekuwa kidogo, ningepata hela ya kula nilipata. Na wale TASAF wangekuwa bado wananiona, mambo yangu ingekuwa nashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba biashara ndogo ndogo pia unaweza kufanya?
Biashara ndogo ndogo za kukaa hapa hapa nafanya.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji kama mtaji.
Nahitaji kama mtaji. Kama mtaji.
Mimi nafikiri Watanzania wanakusikia na watu wa East Africa pamoja na duniani kote wanakusikia na wanakuona haya ambayo unazungumza. Na mimi mpenzi mtazamaji wangu wa Mtama TV, mimi ni kama shuhuda wa huyu mzee. Kabla ya kufanya naye kwenda hewani hapa kwenye live, nafikiri tulizungumza naye mimi na director wangu Bwana Harvest, tulipiga naye story na tuliona kiukweli mazingira ambayo anaishi ni magumu sana kiukweli, anahitaji support kubwa kutoka kwenu watazamaji, na wewe ambaye umeguswa na yeye, tuone namna ya kumsaidia. Tutawapitisha namba zake za simu, lakini pia namba za kwetu sisi za simu ni muhimu zaidi ili kuweza kumsaidia yeye. Kwa maana ukitutumia sisi chochote kitu tunaweza tukamsaidia, kwa sababu ni mzee wetu ambaye tunaishi naye, tunaona changamoto anazopitia. Nafikiri nikupe tu namba ambazo wewe unaweza ukatoa chochote kwa ajili ya kumsaidia mzee, lakini pia kama unataka kumuona moja kwa moja, njoo hapa Buza Kanisani. Ukishafika hapa Buza Kanisani Kituoni, ulizia njia panda ya Savoy. Ukishafika hapo basi tutawasiliana moja kwa moja na utafika mpaka kwa mzee. Namba zetu za simu ni 0744 61 40 62. Narudia tena 0744 61 40 62. Lakini pia tutazipitisha hapa namba tofauti kwenye kamera yako, kwenye TV yako ama kwenye simu yako utaona. Mzee wangu nataka uongee neno la mwisho ili tuweze kumaliza. Hebu ongea chochote ambacho wewe unafikiri Watanzania wataendelea tuseme yani waone nafasi ya kukusaidia zaidi.
Yaani mimi bwana, mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa kwa sababu kila kitu nitakacho kiongea kinakuwa hakina mantiki. Maanake nimechanganyikiwa, na kitu ambacho kinachonichanganya zaidi ni njaa. Mimi hapa nimechanganyikiwa kutokana na njaa.
Sawa sawa.
Siwezi nikazungumza kitu kingine chochote, lakini jamani, kama kuna watu binadamu wenye imani na mimi wanisaidie.
Ndio.
Wanaomba wanisaidie.
Ndio.
Maisha yangu ni magumu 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 magumu. Kule kazini sipati msaada wowote, na ndio kesi inaendelea, na sidhani kama tutashinda kwa sababu tangu 2004 mpaka leo kuna uwezekano wa kushinda tena? Hakuna kushinda.
Nafikiri mambo ya sheria kwa sasa hivi yako wazi, lakini isipokuwa wewe na uongozi wako ambao wa mtaa ungeweza kufikisha hizo habari. Lakini mimi nataka pia unani kwa wizara, wasilisha hiyo kwa wizara waone kama watakusaidiaje. Wewe mwenyewe ongea na Wizara ya Afya kama unaona namna ya kuzungumza nao ni bora kabisa, zungumza nao.
Wizara ya Afya naomba, kwa sababu mimi hapa ni mtumishi wa Wizara ya Afya. Nilikuwa ni hospitali ya Temeke, naitwa Juma Kondo Sinde. Jamani, kama kuna mpango wowote au kuna ile hela yangu hata robo wanipitishie nipate nisaidie maisha. Nimefanya kazi nyingi sana. Nimefanya kazi nyingi tena wakati mwingine mpaka nilikuwa nachukua maiti, watu wanakufa, nilikuwa mochwari kipindi fulani. Kazi ndogo hiyo. Mtu mwingine anataka kufanya kazi mochwari. Mtu anaweza kwenda mochwari akakimbia, lakini mimi nilikuwa nakumbatia maiti. Tunapanga maiti, tunatoa udini, tunapeleka nini? Mochwari. Kazi nimefanya ngumu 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 kama la kitu gani? Ugonjwa watu wa kipindupindu, watu wana kipindupindu. Mimi hapa nilikuwa tunafagia watu yani kwenye kipindupindu watu unachukua dawa unafagia. Jamani, kama kuna msaidio wale watu wa Wizara ya Afya upande wa City Council, upande wa Wizara ya Afya upande wa tiba, nisaidieni jamani, nisaidieni ndugu zangu, nimekwama.
Saidieni jamani.
Naomba, nimekwama tena, nimekwama tena. Nimekwama. Nimekwama sana kabisa, nimekwama.
Pole sana.
Bwana. Haya.
Pole sana mzee wangu.
Asante, asante, nashukuru.
Serikali yako ya mtaa inafahamu haya?
Serikali yangu ya mtaa ifahamu. Kwa sababu gani? Sisi hapa ndo tulikuja kama ona, tulikuja sisi kikima nini? Tulikuja kwenye kipindi kile cha mafuriko.
Sawa.
Tulikuja watu wa mafuriko, tukakaa mahemani. Baada ya kukaa mahemani tukapewa viwanja, kupata viwanja ndio hivi.
Kwa sasa hivi ushawasilisha hii changamoto yako ya TASAF na nini na mambo mengine.
Changamoto yangu, changamoto ya TASAF nishawakilisha, wakaniambia bwana hela ya TASAF haijatoka. Wananiambia hela ya TASAF. Kuna watu wengine wanapewa, lakini mimi wananiambia bado haijatoka. Cha ajabu niliona kwamba tulipewa sabuni, nikawauliza jamaa, Mbona hela wasema haijatoka? Hii sabuni walinunua mfuko gani? Na walitupa sabuni na water guard.
Kwa serikali yako inafahamu haya yote, lakini ni kama wanakurusha tu.
Wananirusha tu. Yani mtu ukifanya kazi serikalini ukiacha uthaminiki. Uthaminiki kabisa.
Basi mimi naamini mzee wangu kupitia Mtama TV, Mungu atatenda na atafanya makubwa juu yako. Kikubwa tuendelee kuwa na imani, lakini pia la mwisho watajie namba zako za simu. Namba zako za simu, yes.
Namba zangu za simu. Namba zangu za simu 0717441831.
Mimi nikushukuru sana mzee.
Ukipiga hii namba itatoka jina Juma Kondo, ndio mimi Juma Kondo.
Na wakitaka kutumia chochote wakutumia hiyo namba, sio?
Wanitumia na hiyo namba.
Basi mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante, nashukuru.
Karibu tena kama utapata changamoto, karibu tena.
Kama nitapata nitakushukuru. Nitakushukuru kabisa, nitakuona Mwenyezi Mungu atakuzidishia uhai.
Hamna shida mzee wangu. Mungu yupo nasi wote. Na naamini atatenda.
Amina, amina, amina. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mimi nafikiri tumefikia mwisho wa mazungumzo yetu na mzee wetu Kondo Sinde, lakini kikubwa mzee ametoa namba zake za simu. Mtazamaji wangu na wewe ambao umeguswa na hii interview, lakini pia mzee amejieleza kwa ukubwa sana kwa shida ambazo anapitia na sisi wote ni washahidi. Kwa hivyo kama una uwezo wa chochote kitumia 200, mtumie mzee wetu kupitia namba ambayo amekupa hapo. Jina umesema linatoka nani?
Juma Kondo.
Juma Kondo. Lakini pia kupitia namba yetu ambayo mimi nimekutajia kabla ambayo ni 074461 4062, inatoka Ayub Sokoine. Na hiyo pia unaweza kutumia chochote tukamsaidia mzee wetu, na unaweza ukatupigia moja kwa moja ili kuwasiliana naye. Mzee anapitia changamoto kubwa sana. Mimi naitwa Ayubu Lena Msungu Sokoine Koliti Morani. Osargele na Msungu Osargele Papa. Nyuma ya kamera ndugu yangu Mr Harvest ama Harvest, ndo director wangu, lakini pia shout out kwa washikaji zangu ambao wananipa support, Mr Millet, lakini pia Mr Cody, bila kusahau Blaza Major Classic, D-Max na watu ambao wengi sana ambao wanasupport Mtama TV. Asanteni sana, na hii ni Mtama TV.
Naitwa Glory, natokea Buza Kanisani, naangalia Mtama TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu.